Hivi kama nani Kitambala pia awepo kwa sababu
Fadhili, mchukua picha hapo.
walitoka pamoja.
Eh?
Wametoka pamoja.
Ah. Sambala na kesi nyingine hapa.
Haya.
Chukua picha Fadhili.
Unapigwa jua, yani ndo napigwa jua.
Kwa mara ya kwanza tunalionja, sio?
Kule wote jua hata kidogo.
Unatoa wapi jua?
Ndio naona kajua.
Pole sana kama.
Yeah.
Watu wananitesa sana.
Tulia, tulia. Mungu ni mwema. Tulia, Mungu ni mwema.
Hawa watu wananitesa sana.
Mungu ni mwema, tulia.
Wananipa hasira sana.
Mungu atakulipa.
Sahihi.
Mungu atakulipa, tulia kama.
Hawa watu waisee. Mungu anipe uvumilivu. Yaani wananipa hasira sana. Kweli. Pamoja. Pamoja. Tapambana.
Wakili. Haya.
Tumsubiri na Kitambala.
Sawa.
Leo niligongwa hapo wenyewe wakajishtukia kwamba tumeshamzidishia dozi.
Nixon.
Sasa wakaanza kutafuta anaweza akata moto, mara wabeba vimto vya nani, wanakuja wananiwekea hapa.
Basi.
Sasa nasafirishwa, nimeshaachana na hawa na Mbowe. Sasa tumekalishwa pale kaunti, naona hisia natoka nje. Wakajadili, walivyorudi naona nikachomolewa mimi kwenye defender.
Yeah.
Jamaa akasema lala kifudifudi yeye. Kala. Sababu si niko hoi ndo ametoka amenigonga. Kwamba sijui napelekwa wapi. Sasa hivi bwana ikipiga bamu sina pata shida ile.
Shida sana.
Kugonga mbavu wakashtuka huku damu zikawa zinatoka. Hapana huyu jamaa ndo wananitoa wananikalisha kwenye wakalisha megani ile tai waliniwekea nani. Ndio naona gari imeandikwa Ubaruku Ileje, nikagundua ngoma napelekwa Ileje. Kwa nimefika Ileje siku ya kwanza, ya pili nikawa kwa sababu nigoma kula chochote. Hapa mpaka nionane na mwakili. Ya pili walipoona niko hoi, ndio nikimbizwa hospitali. Kimbizwa hospitali, daktari akanivua nguo yote, akacheki akasema hizi mbavu kwa sababu zimevimba, zimepona zote. Zingekuwa zimevunjika zingeanikwa ndani. Nani? Kwa nikachoma sindano za masaa pale. Kahudumiwa kwa siri, sababu alisisitizwa DMO. Hapana, huyu mtu ni mtu mkubwa sana, ni maarufu, hatakiwi taarifa yake. Kwa tunaomba alilala daktari kwa siri, waaminifu tafadhali.
Apone.
Na chumba. Maana hicho chumba kikiwa tayari ndo tuanze kuja.
Alikuwa anapiga simu wakati tuko pale pale.
Niko pale pale na napiga simu pale. Kwa hiyo DMO alipomwambia tayari ndo alipeleka.
Acha mambo haya bwana.
Sasa alikuwa ajui. Ila alipofika pale akanipa pole sana. Kaka pole sana. Walinisaidia sana. Pole sana. Umeona? Ndio siku ya pili ya tatu ndio Mwabukusi anakuja na huyu jamaa. Lakini jamaa lala dhamira yao ilikuwa ni.